Oh, to Jesus I surrender. Oh, to Him I freely give. I will live, love and trust, presence daily live. I surrender all. I surrender all. All thee, my blessed Savior, I surrender all. Pablo I surrender all. I surrender all. All to thee, my blessed Savior, I surrender all. I surrender. I surrender all. I surrender all to thee, oh, to thee, my blessed Savior, I surrender all. Oh, surrender, oh, surrender, oh, surrender, surrender, oh, to thee, oh, to thee, my blessed Savior, I surrender. Oh, I surrender, I surrender, I surrender, oh, surrender, oh, oh, surrender. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Kadri unavyomwabudu Bwana unairisha familia kwenye ibada. Ribayanta makata, ribayanta mandarakata. Na uona upako juu yetu, upako wa ajabu, upako, upako, upako wa ajabu umetufunika. Mama, upako uko juu yako, mtoto wa kike, wa kiume, baba, kaka, naona upako, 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 upako uko juu yako. Jesus. Riba la baba baba. Mungu anahitaji heshima. Yeah. Oh. Rabibo. Ninaona upako mpaka juu ya wababa hapa. Ninaona wengine wamepiga magoti. Nguvu za Bwana. Wengine wameshikiliwa na nguvu, wananena kwa lugha. Riba kata badaba. Riba kata badaba kora. Riba kata bayakata. Oh, Mungu ametuleta kwenye saa ambayo ni kama saa aliyoletwa Seti akamleta Enosh. Oh, riba saka. Ili jina la Bwana liinuliwe tena, liabudiwe tena. Mungu ameniweka ili niende nitengeneze mazingira ya ibada katikati ya familia, katikati ya kanisa, katikati ya nchi.
Katikati ya mkoa. Oh, rabashira rabashira rabayantama. Mwabudu Bwana, kuna upako uko juu yetu. Uliyeko online, abudu, abudu, abudu. Kama walioanguka hapa kanisani, wengine wamesujudu, wengine wamepiga magoti, wengine wanamlilia Bwana, wengine wamelala kwa tumbo wanamlilia Bwana, wengine wameinama. Oh, na wewe pale ulipo mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Tuna ibada kubwa na ya ajabu hapa. Riba yakata, riba yakata, riba yakata kora. Oh, to Jesus, blessed Savior, I surrender. Oh, I surrender. Oh, I surrender. Oh, oh, be my blessed Savior, I surrender. Oh, oh, to you, all to you, I give it all to you. All to you, all to you, I give it all to you. All to you, all to you, I give it all to you. Come on, Rabbi Satama. All to you, all to you, I give it all to you. All to you, all to you, all to you, I give it all to you. Karababababose barabaya. Oh. All to you, all to you. Oh, I give it all to you. Say, all to you. Hey, Baba, all to you. I give it all to you. I give it all to you, Jesus. I give it all to you. Maya no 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 say. Sama mama ya to no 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 say. Maya ndaraba. Maya korabasata. Oh, ulioko online, mpe Mungu ibada pamoja nasi. Mwabudu Mungu, mwabudu Mungu aliye hai katika Kristo Yesu Bwana. Oh, I give it all to you. Come on, all to you. All to you. All to you. I give it all to you. Jesus. Ninaona uwepo wa Bwana umetufunika. Mandororisitrikarabada. Ni mzuri. Ni mzuri yeye. Ni mzuri. Uwepo wake umeachiliwa kwetu tena. Anatupenda tunapomwabudu. Anaachilia neema na heshima. Anatuinua tena. Anatupeleka utukufu hata utukufu kwa nguvu inayotoka kwenye ibada. Ninakushukuru, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru, haleluya, ninakushukuru, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru, ninakushukuru Bwana. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Naleta kwako, naleta kwako, naleta kwako, naleta kwako vyote ulivyonipa, naleta kwako Mfalme, vyote ulivyonipa, naleta kwako Mfalme, vyote ulivyonipa, vyote ulivyonipa, naleta kwako Mfalme, vyote Vyote ulivyonipa naleta kwako Mfalme. Makofi kwa Bwana. Makofi kwa Bwana. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Na automatically unajikuta msingi wako wa ibada unatokea pale ambapo baba yako alianza kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa soma ule mlango wa 12 wa Mwanzo, nikuonyeshe Ibrahim wakati anakutana na Mungu. Mwanzo 12 mstari wa 7 na wa 8. Mwanzo 12 mstari wa 7 na wa 8. Mimi nataka utaona logic ya hiki kitu kiroho, sio tu kimwili. Mwanzo 12 mstari wa 7 na wa 8. Naomba tusome wote pamoja. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kuna mtu anaona mstari? Okay. Aliyetokewa ni Ibrahim, lakini Mungu yule aliyemtokea hamtaki tu Ibrahim, anatafuta kizazi cha nani? Cha Ibrahim. Angalia sasa, alipomtokea Ibrahim, cha kwanza ibada kati ya Ibrahim na Mungu ilikuwa ina effect kwa kizazi chake chote. Okay, mstari wa 7 tumalizie. Naye akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Bwana aliyemtokea. Bwana aliyemtokea. Alimjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Haijulikani ni Bwana yupi, lakini hapa tunamshukuru Bwana aliyeandikwa hapa ni mkubwa. Sijui babu yako wa kwanza alitokewa na Bwana yupi. Yule Bwana aliyemtokea ndiye aliyemjengea madhabahu ya kwanza ya ibada. Alimtolea sadaka. Kuna mtu ananielewa? Akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Angalia mstari wa 8. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Okay. Vizazi vyote vya Ibrahim vilipokuja pale nyuma, saa hiyo mwanzo vinakutana na madhabahu, lakini madhabahu inayowapa kuabudu ni madhabahu ya Bwana aliyemtokea. Kuna mtu ananielewa? Automatically wale watoto hawana madhabahu nyingine ya kuabudu. Madhabahu iliyokuwa inawavuta connection ambayo wanaipata sasa, walikuwa connected automatically na ile madhabahu ambayo Ibrahim aliijenga kwa ibada, kwa sababu aliijenga kwa Mungu aliyemtokea, kwa Bwana aliyemtokea. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwenye familia, kwenye vizazi tunaabudu, lakini tunaabudu kutokana na mtiririko wa Bwana aliyejengewa madhabahu mwanzo wa vizazi vyenu. Na nafsi yako kiroho, moyo wako kiroho uko connected. Tanisikia tunachofundisha hapa. Tunapokuja kwa Mungu aliye hai baada ya kuokoka, moja ya kitu ambacho tunatakiwa kujua, pia tunatakiwa kukomboa ibada na Mungu. Kwa nini? Kabla ya kuokoka, kumbuka tumekuwa connected automatically na vizazi, kwa sababu familia, vizazi vyetu kutoka kule nyuma, kama alivyokuwa Abraham, walikuwa connected kwa Mungu aliyemtokea, ndiye aliyemjengea madhabahu. Vizazi vya kwenu vimeabudu kulingana na kile walichokipokea. Mapokeo yenu ya kuabudu yanatokana na kizazi chenu kilipokuja, wale Kile walichopokea ndicho kimeendelea kufanyika kama madhabahu yenu, na mnaabudu hapo. Lakini mnapoabudu, moja ya kitu ambacho nataka ujue, Mungu hahitaji kwenda tu kuabudu kwa mkumbo, kwenda tu kanisani. Kuna ibada halisi kati yako na yeye. Eneo ambalo hiyo ibada iliharibiwa ni kutokea kwenye msingi wa kifamilia, kutokea pale ambapo tumekuwa connected na ibada za mwanzo wa familia tulipoanza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Mtu yoyote ambaye anatoka kwenye familia ambayo haikumwabudu Mungu wa kweli, unanisikia? Anapookoka vita yake ni kubwa. Kwa nini vita yake ni kubwa? Kwa sababu upande anaouabudu haruhusiwi, hana access nao. Access ambazo zipo kwake automatically zinazotakiwa azitumikie kwa kuabudu ni zile ambazo zipo tayari kimfumo wa ulimwengu wa roho, ambazo zimemjenga yeye na kumkuza yeye mpaka hapo alipo. Kwa hiyo anapokuja ameokoka, anataka kuabudu sawa sawa, ghafla kuna nguvu na vita vinaanza. Kwa nini? Kwa sababu kinachotafuta kuabudiwa sio tu Mungu wetu, lakini msingi wa Mungu aliyemtokea baba yako, babu yako, bibi yako, aliyejenga mfumo wa ibada kwenu wakati mnaanza kuabudu katika eneo lenu mnapoabudu. Bwana asifiwe. Sasa ukisoma Biblia yako unaona watu wanaenda mbele za Mungu. Wana wa Israeli walipokuwa wanaenda mbele za Bwana, wanaabudu miaka yao yote, wanaabudu. Mungu alikuwa haoni wakimwabudu yeye. Kuna mtu ananielewa? Alikuwa haoni wakimwabudu yeye, japo walikuwa hawaishi kwenda mbele zake. Hivi unajua unaweza kuja kanisani lakini ukakaa hapo na ukaondoka, Mungu hajakuelewa ulikuja kufanyaje. Kwa nini? Kwa sababu hukufanya ibada kwake. Ulikuja kanisani lakini kuna kitu umefanya wewe katikati ya mazingira ya ibada yake, lakini yeye hajakuelewa. Kwa nini? Kwa sababu msingi wa ibada anaouona ndani yako sio msingi wa ibada ambao unaabudu saa hiyo. Kuna mtu ananielewa? Soma kitabu cha Isaya 29. Isaya 29. Isaya 29. Isaya 29 mstari wa 13. Isaya 29. Ndio maana hapa kuna shida. Wewe angalia watu wengi wanapoenda ibadani, wametokea kwenye mauchawi, wametokea hata wakija huku kuabudu ni shida, kwa sababu kuna kuwa na vurugu fulani hivi, hazipo sawa. Angalia mstari wa 13. Angalia mstari wa 13. Wanasemaje? 1 2 3. Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu walio wafundisha. Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa. Angalia kazi anayoifanya, kazi ya ajabu na muujiza. Na akili za watu wao wenye akili zitapotea. Tatizo la kutokumwabudu Mungu aliye hai. Kuna shida imeingia. Angalia hata watu ambao Mungu amewafanya kuwa ni wana IQ kubwa nyumbani, angalia wanapotezaga direction ya maisha. Kitu gani kimetokea? Kuna tatizo la ibada. Angalia. Na akili za watu wao wenye akili zitapotea, na ufahamu wao wa wenye busara wao utafichwa. Kwa hiyo hata wakitafuta busara hawaipati. Tatizo limetokea wapi? Mioyo yao iliharibiwa kwenye eneo la ibada. Ila wanaendaga kanisani, Unanisikia? Wakati wa kuabudu huwa wanaongeaga, wanaabudu kwa vinywa, lakini mioyo iko connected na msingi wa ibada. Ibrahim aliwa connect watoto wake na msingi wa ibada wa Mungu aliyemtokea. Mnanisikia? Kwa mioyo ilikuwa kule, lakini wakati wanakuja huku, mnanisikia? Kama Mungu aliyemtokea mzazi wenu wa kwanza alikuwa ni Mungu fulani, mioyo yenu imeelekezwa kule, imefungwa kule. Sasa sikia, wakati mnapokuja mbele za Bwana, huwa kinachokuja sio moyo. Angalieni, huwa mnakuja kanisani kuabudu, lakini vinapobaki vinavyomwabudu Mungu na kumuonyesha Mungu heshima ni mdomo. Mdomo. Mnampenda Mungu kwa mdomo. Mwangalie mwenzako, mwambie unampenda Mungu kwa mdomo. Kwa nini? Kwa sababu ibada yako ndani iko mahali pengine, alafu juu ndio umepewa kwenda kufanya show off. Nani ananielewa? Ndio maana sasa ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 4:23 na 20 nasema saa ipo na saa ni hii, waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Anasema na saa hiyo anawatafuta watu, anawatafuta watu kama hao, sio wote, anawatafuta kwenye kizazi cha Adam. Alipita kwenye kitabu cha, kwenye kizazi cha Seti akamleta Enosh. Kwa sababu waliondoka, ibada iliondoka. Nitakueleza ibada ikishaondoka. Kaangalie kaka yako ambaye ana akili nyumbani, kama kuna kitu cha maana anafanya. Biblia inasema hivi, kwa sababu ya tatizo la ibada, akili zao wenye akili zitafanyaje? Kawaangalie, huwa hawajali hata mambo yanapokuwa yako wrong, hawajali. Kwa nini? Kwa sababu akili ya ibada, ibada ingekuwepo, akili inakaa sawa. Ibada ikiwa haipo, na akili za watu zinaondolewa. Lakini liko tatizo, anasema hivi, kwa sababu ya ibada imeondoka, tatizo lingine linaloingia, wale wazee wenye busara, watu wao wenye ufahamu watafichwa. Ile busara, ule ufahamu unaondolewa. Mahali mnapotaka kuitafuta hekima hamuioni. Tatizo nini? Ibada imeondoka. Hebu muulize mwenzako, mwambie wewe huwa unaabudu? Alafu mwambie kizazi chako na familia yenu huwa inaabudu. Mwambie tena, huwa inaabudu? Kaangalie kama umeokoka. Haitoshi kwamba umeokoka wewe ndio unamwabudu Yesu. Sikiliza, ukishaokoka unaweza kuokoka lakini ukanyang'anywa ibada, ukaja huku huna ibada. Kwani hakuna watu wanaoitwa wameokoka lakini hawaabudu? Si ni wengi wanaishi kwenye utaratibu tu. Kwa nini? Kwa sababu ibada imeondoka, na iliondoka kuanzia kwenye familia. Ukijaribu kuforce, ukijaribu kulazimisha, huwezi kuipata ibada. Na wakati wewe ambaye umeokoka sasa unaingia humu, unataka kuabudu kwa nguvu, unakutana na vita. Kwa nini? Kwa sababu kuna falme zimeweka utaratibu. Mfumo wa mama yako, ibada zao hazikuwa ibada hizo unazoelekea wewe. Ukiingia kwenye ibada unataka kugusa kule mfumo wa ibada za baba yako, ukiingia kule vita inainuka, magonjwa, vita inainuka, unapigwa mateso, unapigwa, unajikuta una waya waya namna hii, huendi wala ile ibada halisi hufanyi. Kwa nini hufanyi? Kwa sababu kuna marufuku ya moyo wako umeunganishwa kwingine, na wewe akili zako zinakupeleka ulipookoka. Sasa ulipookoka unatakiwa kukomboa moyo wako, na ukomboe moyo wa ibada. Kukomboa moyo wako ni lazima uanze tena Urudi kujua kwamba kuna madhabahu ya Mungu aliyewatokea kizazi chenu mwanzo, alipewa heshima na atadai hiyo heshima, anadai kwako. Kwani hujui tatizo la kina Shadrach, Meshach, kina Abednego? Soma Daniel. Soma Daniel. Daniel 3. Daniel 3. Daniel 3. Daniel 3. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 4 mpaka twende mpaka wa 15 nikuonyeshe pale. Vita ilikuwa iko kwenye nini? Marufuku ya kuabudu. Si unaelewa? Soma pale kuanzia mstari wa 4 twende mpaka 15 haraka haraka, 1 2 3. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo, on the spot, atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote wa mataifa na mataifa na lugha wakaanguka wakaiabudu ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Kama tunavyokuja kanisani, keyboard inashikwa, bass guitar, drums, alafu tunaanza kuimba. Watu wanatakiwa kuingia kuanza kuabudu. Si kama unanielewa? Sisi hatukuingizi kuabudu. Sisi tunakupa eneo la wewe kujimwaya mwaya kuabudu. Kuna mtu ananielewa? Sisi hatukuabudishi. Ila wewe unatakiwa kuabudu. Sasa angalia, endelea pale ni mstari. Twende mstari wa 8. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia Mfalme Nebukadneza, e mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu sanamu ya dhahabu, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto uwakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yani Shadrach na Meshach na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawakuitumikia miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu waletwe hao Shadrach na Meshach na Abednego. Basi wakaletwa watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata kumtumikia Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na sauti ya pan namna zote na ngoma, huanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vyema. Bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu. Kuna mtu anaona mstari? Bwana asifiwe. Sikia, uko utaratibu wa mifumo, na kwenye ulimwengu wa roho wapo wanaosimamia ile mifumo. Ni kama hao waliokuwa wanasimamia huu mfumo wa ufalme. Wanasema uliweka amri, na wako baadhi ya Wakalidayo, kuna Wayahudi hawakuanguka kuisujudu, na ulisema saa ile ile asiyeisujudu anapaswa kutupwa, kuhukumiwa, kuteswa. Nisikilize, mfumo ukishawekwa, ukisharasimishwa wa ibada, huwa unadai watu waufuate. Kwenye vizazi vyenu, once unapoanza kumpenda Mungu, unataka kuzidi kuzama kwa Mungu, ndipo vita ya upande wa pili wa miungu ya kwenu inainuka. Na inainuka juu ya nini? Inainuka juu ya eneo la ibada. Kwa sababu hutakiwi kuabudu miungu wawili. Utampenda mmoja na mmoja utamchukia. Na mfumo wako wa maisha umeunganishwa na ibada. Shetani kwa kuwa hichi kitu alikiharibu kuanzia Eden kwa Adamu wa kwanza. Tunafahamu Adamu wa pili ni roho yenye kuisha. Yesu alikuja, moja ya kitu ambacho alikuja kukikomboa kwetu. Bwana asifiwe. Moja ya kitu ambacho alikuja kukikomboa kwetu ni alikuja kukomboa ibada. Okay, how? Kwenye mateso ya Yesu, moja ya hatua ya kwanza ambayo alichukuliwa, Biblia inasema akichukuliwa akiongozwa na Roho nyikani, shetani alianza kumjaribu. Si ndio? Okay, tusome kitabu cha Mathayo 4. Watu wengi sana hapo wanafeli. Sikia, kama hakuna ibada hakuna utajiri. Ngoja nitazungumza kidogo. Mathayo 4. Mathayo 4. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa 8 na wa 9 na wa 10. Mstari wa 8 na wa 9 na wa 10. Okay, tusome 1 2 3. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka naomba tufungue wote, wote kabisa, alafu tusome wote, nisikuache nyuma. Mathayo 4:8 mpaka 10. Tusome 1 2 3. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudu. Kunisujudu maana yake pale kuabudu. Okay. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Okay, sikia. Ili upewe mali, upewe baraka, upewe utajiri, kitu kinachokufanya wewe upewe utajiri kutoka kwa Mungu, Mungu ambaye anakutajirisha anahitaji kitu kinachoitwa ibada kwako. Shetani wakati anafanya mashindano, yalikuwa ni mashindano kwa sababu Yesu amekuja kukomboa. Bwana asifiwe. Na moja ya eneo ni utajiri wetu. Sasa utajiri wetu ulinyang'anywa, upo kwa mataifa, upo kwa shetani. Shetani anapambana, anajaribu kumuonyesha Yesu amemchukua kwa sekunde, amempandisha kwa dakika moja juu ya ulimwengu wote, akamuonyesha fahari na miliki zote. Alafu akamwambia hivi, sikia, nisujudie nitakupa. Kwa nini? Wakati wa ibada ndipo mtu anapopewa utajiri. Unanisikia? Ukinyang'anywa ibada, umenyang'anywa urithi wa vitu vya kimungu. Hujanisikia? Sasa sikia. Kwa nini mizimu ya kwenu inataka kuabudiwa? Ili usipate urithi unaotoka kwa Mungu aliyekuumba. Lazima wakurudishe kule, washike moyo wako, Mnanisikia? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Yesu anaambiwa ukisujudu. Alafu Yesu anasikiliza. Imeandikwa umwabudu Bwana Mungu wako peke yake. Peke yake ndiye wa kumpa ibada. Kafuatilie masoni wote duniani wanawapa utajiri watu wao baada ya ibada, baada ya kuabudu. Ukitaka kuwa tajiri huko kwenye hayo maeneo mengine, kitendo cha wewe kuabudu ndiyo kitendo cha wewe kuinuliwa. Hupewi urithi wa mambo ya kwao, magari na vitu mbalimbali, pasipo wewe kumwabudu Mungu. Angalia, unawaangalia watu fulani fulani huko duniani, unawaona wamepewa utajiri kwa sababu wanajua kubao kwa shetani, kitu ambacho Yesu alikuja akakikomboa pale wakati anateseka usiku na mchana, amefunga hali na kunywa. Biblia inatuambia akachukuliwa na shetani akapandishwa pale. Moja ya eneo ambalo Yesu alikuwa analikomboa ni eneo la ibada. Watu wamenyang'anywa ibada, familia hazina ibada. Niliwaambia watu hichi kitu asubuhi kwenye ibada ya asubuhi, niliwaambia watu hichi kitu. Sikia, kaangalie ile Isaya ameeleza pale. Anasema wananiabudu kwa nini? Kwa midomo. Sasa kaangalie, anasema wakati mioyo yao haipo, imefungwa mahali pengine. Ukisoma Ezekiel, angalia hichi kitu. Watu wengi wanapokwenda kanisani au maombi, weka muulize swali moja la kwanza, muulize, huwa unaenda kuabudu au huwa unaenda kwa ajili ya shida yako? Siku hizi unasikia watu wanakwambia, bwana, makanisa yafanye maombi bwana, ili watu warudi makanisani kwa sababu watu wanataka maombi. Sikiliza, sikiliza. Watu wanataka maombi kwa sababu maombi ndio priority ya kwanza. Maombi sio kipaumbele. Ibada ndio kipaumbele. Watu wameondoa ibada, wanataka kwanza maombi. Maombi yapo ndani ya ibada. Ibada, roho ya ibada ikiwepo, maombi yatakuwepo tu. Makanisa yamepoteza ibada, na ndiyo maana wachungaji hawaombi, wamebaki madhabahuni wanalala, wanasinzia. Kwa nini? Hakuna ibada. Soma Ezekiel. Angalia, kila mtu sasa hivi unamkuta anakimbia mara kwa nabii huyu, mara kwa mtume huyu, mara kwa mchungaji huyu, mara kwa askofu huyu. Anatafuta nini? Kaangalie Biblia inasema nini pale. Ezekiel 33, 31. Angalia, wengi hawaendi kuabudu. Wewe angalia pale 33, 31. Na hii utagundua 33, 31. Umepata? Tumepata eh? Okay, tusome 1, 2, 3. Inasemaje? Nao huja kwako kama watu wajavyo, nao hukaa mbele yako kama watu wangu, nao husikia maneno yako, wasiyatende, maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi, lakini mioyo yao inatafuta faida yao. Watu wengi sana wakija kanisani, vinywa vinaonyesha kama vinampenda Mungu, lakini mioyoni wamekuja wanataka gari. Halo mbinguni, nataka gari. Haabudu, moyoni ana kitu, anataka kitu. Sasa ibada sio kitu unachotaka wewe. Ibada ni wewe kwanza kumpa Mungu priority, first priority, kwenda kwake na kubao. Ukisha bao, yeye anaachilia vitu kwa ajili yako. Usipobao, yeye hawezi kukupa. Masoniki wanajua, wanaenda wanabao, wakimaliza wanaondoka na millions of money, wanarudi mtaani. Unaanza kutamani maisha yao. Nini wanachoenda kufanya? Wanabao. Wewe umeshindwa kuelewa kubao. Wewe unakuja unataka mtaji wa Nini shida ni nini? Hamna ibada. Hivi unajua tungekuwa tuna ibada, hili kanisa sio dogo, sio kubwa. Humu ndani mngeanza kuona vitu vya ajabu vya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mahali penye ibada Mungu huwa anawahudumia watu kwa viwango vya ajabu sana. Kaangalie makanisa ni makavu. Kaangalie wenye ufahamu wanakufa kila siku. Mungu anawatoa makanisani, anawatoa. Hata mkienda makanisani ndio utasikia tu mzee fulani alikuwa na hekima ya kutusaidia, saa hizi hayupo tena. Tunaenda kwa nani? Ukisema tunaenda kwa nani, ghafla unasikia na mwingine alilala juzi. Ghafla na mwingine alilala wiki iliyopita. Ghafla mnakuta wale ambao ni keys ambao wanaweza kuwa consult hawapo. Wanaofahamu. Kwa nini? Tatizo ni ibada. Mungu anasema kwa sababu hawana ibada, na mimi nitawatoa watu wenye ufahamu kati yao. Nenda nyumbani kwenu, nenda nyumbani kwenu. Huu ndio mfano. Nenda nyumbani kwenu. Watu wenye ufahamu wamebaki wangapi? Nenda pale nyumbani. Ni wangapi? Nenda pale nyumbani. Si unawaona tu kama kaka zako ni wehu tu, wameweuka tu. Na vita ulionayo wewe ni ipi? Kacheki. Kuna kitu unatamani ungekiona, ukione, kwa sababu kuna mfumo umeshatengenezwa unaowadai wao kuwehuka na kutafuta hali fulani ya maisha tu. Kuna kitu wewe unakitafuta lakini wao hawakioni. Kacheki. Nyumbani kwenu mnaweza mkawa ni watoto wa mchungaji, mnaweza mkawa ni watoto wa askofu, lakini kaangalie mfumo umewadai kuabudu, sio kumfuata mchungaji baba yenu, kuabudu mfumo. Ndio maana usifikiri automatically watoto wa mchungaji watamwabudu Mungu wa mchungaji hata siku moja. Ni lazima huyu mchungaji apambane, akomboe ibada, ailete kwao. Kwani hujaona mostly watoto wa wachungaji ndio wabaya? Unielewi? Kwa nini? Kwa sababu ile umetokea kwenye familia ya Kikristo, kaangalie, mnaweza mkawa wabaya kuliko hata wengine ambao hawajui Kristo. Kwa nini? Kwa sababu mfumo unawadai nini? Mioyo yenu imeshikwa wapi? Ndugu zetu wanajua kuabudu. Hata kama mnasema hawaelewi ni wapi, wanajua kuabudu na wamepewa na utaratibu wakiwa wanaabudu kwamba upande huu kuna jini na upande huu kuna jini. Kwa hiyo wakiwa hivi wanajua kabisa yupo. Kwa hiyo wakiwa kwenye ibada amsalimie huyu na amsalimie huyu, waendelee na ibada. Wewe unakuja kanisani, na moja ya vitu ambavyo sasa hii tunakosea ni kuambia njoo utapata muujiza wako. Muujiza ambao Mungu sasa hii anafanya ni kuwaondoa wenye akili, anawanyang'anya akili. Umeona pale kwenye Isaya? Ndio maana unaenda kwenye familia yoyote ambayo ilikuwa imeconnect ibada za kimiungu mahali fulani, akili za watu wao haziendagi mbele. Ni watu wenye masifa sifa tu, ni watu wa pombe pombe tu, ni watu wa tabia ngumu ngumu tu, ni watu wa hali hali fulani. Kawaangalia wanaga kitu. Mnanielewa? Nani ananielewa? Kwenye kusujudia ndipo unapopata, kwenye kuabudu ndipo tunapoinuliwa. Sasa watu hatuna ibada. Muulize mwenzako, muulize mwenzako, leo ulikuja kuabudu au kuna kitu unataka Mungu akufanyie? Weka angalie first priority uliokuwa nayo ilikuwa ni nini? Kipaumbele chako. Si umwangalie mwenzako, mwambie kipaumbele chako kilikuwa ni nini? Ni kuabudu. Kama ni kuabudu, tunaweza tukaabudu hapa tukamaliza, alafu tukamwambia Mungu afanye kazi yake, upako ukashuka, kila mtu akajibiwa. Lakini wengi hatuji kwenye ibada. Wengi tunakuja tunataka kusikiliza saa atasema lile hitaji langu, na kuna watu wanasubiria saa mchungaji atasema hitaji lao, sio Mungu. Kwa hawaendi kuwa connected na Mungu, wanataka kusikia mchungaji akisema sasa nasema pokea uponyaji wa hicho kifua, kwa sababu alikuwa anaumwa na kifua. Amen, napokea, napokea, I receive. Lakini alikuwa hajaja kwenye ibada, alikuwa anasubiria muda wa kile cha kwake. Tatizo.
La yule jamaa aliyekaa pale kwenye kile kisima, kasome Biblia yako, anasema kila likitibuliwa sina wa kunitia birikani, kila likitibuliwa sina. Tatizo lilikuwa ni wanayetibua, tatizo lilikuwa la asiyejiingiza. Mazingira ya kiibada yapo, unaona kabisa atmosphere ya uwepo wa Bwana ipo, ile godly presence ipo, lakini watu hawana ibada. Sasa unaanza kujiuliza, hawa watu wana tatizo gani? Kaangalie mfumo wa moyo wake umefungwa wapi. Wakija mbele za Bwana wanaabudu, wanamheshimu Mungu kwa midomo, mpaka uambie, mwambie Mungu unastahili, mwambie, yani yeye hasikii ndani kumwambia Mungu unastahili, mpaka aambiwe sema. Hebu angalia mwenzako, mwambie si mpaka uhamasishwe, mpaka uambiwe mpigie Mungu makofi. Yaani wewe usikii kwa sababu hujui yupo. Mpaka uambiwe mpigie Mungu makofi, mpigie sasa, mpigie sasa, msujudie sasa. Yaani inakuwa kama tuko wachawi hapa. Ni kama mtu ameingia kwa mganga, alafu anaambia utakaposikia du, ujue ndo amekuja. Sasa hiyo uiname. Ibada haipo, ibada, ibada. Mwangalie mwenzako, mwambie ibada. Sasa ukisoma Biblia yako kitabu cha Efeso 5, unakuta neno ibada linasemwa pale, japo kuna vitu vinavyochanganywa pale kwenye washerati na nini. Anasema mtu asiye mwabudu Mungu, anayeabudu kinyume, hawezi kupata urithi wa vitu vya ufalme wa Mungu. Huwezi kupata vitu vya kimungu. Ukisoma pale, soma pale, soma pale Efeso 5, kuna pointi iko pale. Haleluya, haleluya, haleluya. Umepata Efeso 5? Wangapi mmepata? Okay, someni 1 2 3. Waefeso 5. Mstari wa 5. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndio mwabudu sanamu aliye na urithi katika. Okay. Ukiabudu kwingine alafu unataka uje kwa Mungu, kawaangalia watu wengi sana wanakuja kwa Mungu huku wameokoka, wanataka Mungu awape magari, lakini mioyo yao haipo kwa Mungu huyu, ipo kule. Hakunaga biashara mbili kwa Mungu. Mungu anataka vya kwake, anakupa ukiwa connected kwake. Lazima ujue kuabudu. Familia nyingi hazina ibada. Familia nyingi zilinyang'anywa ibada kutoka kwenye mifumo, na watu wengi sana hawajui kwa nini tunao maskini mkubwa sana na tunao maskini wengi sana katikati ya Ukristo na kanisa, kwa sababu watu wengi sana wanaabudu mapokeo na hawamwabudu Mungu aliye hai. Hii ni shida. Na hiki ninachokisema unajua ni vita pia. Watu wengi wanaabudu mapokeo, na kwenye mapokeo kuna vurugu za kumzuia Mungu mahali asipite. Sasa ukifuatilia watu wanakuja kanisani wanataka vitu, lakini hawamtaki mwenye vitu, hawamwabudu mwenye vitu. Hii ni tatizo. Wanakuja wanataka mali, lakini kasome Biblia yako kama msingi wa vitu vyote. Nimekwambia amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine. Amri 10 wana wa Israeli wanapewa, na mwisho wa amri Mungu anawaambia, mimi ni Bwana Mungu mwenye wivu, na wapatiza wana wa maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukizao, nami na warehemu elfu maelfu wanipendao. Wanipendao maana yake wenye ile godly fear, wenye ibada.
Angalia kwenye familia yenu, kitu kilichopotea cha kwanza ni ibada. Ndugu zako wako tayari kwenda kwenye maombi ya vitu, lakini hawako tayari kwenda kanisani kumwabudu Mungu. Si unajua hicho kitu? Si unajua? Mwangalie mwenzako, mwambie ndugu zako wako tayari na jamaa yako iko tayari kwenda mahali kwenye maombi ya vitu, lakini sio kwenda mahali kumwabudu Mungu. Sijui kama unanisikia. Wakisikia anakuja mwenye kutoa cheche za pesa, wanajua wakienda wana pesa, na wakitoka hapo wamenyonywa, kwa sababu hakuna ufalme utakupa kitu. Umenisikia? Bila wewe kujiconnect na kitu, wanakunyonya. Ukiondoka, usipozidi kujiconnect na huyo Mungu ambaye ulimwendea, hupati, unazidi kuwa duni, anakuja mwingine. Moja ya kitu Mungu alinisemesha wakati namwambia Mungu nilete kitu gani kwa watu, peleka, sema na wao juu ya ukombozi wa ibada yangu ndani yao na familia. Moja ya kitu kimepotea makanisani, kwenye familia, kwenye nyumba zetu, kwa watu mmoja mmoja, ni ibada. Ni ibada. Ukienda makanisani, kuna watu utawakuta wanaojua kwenda na utaratibu, sio watu wanaokwenda kuabudu. Hata viongozi wengi waliopo kwenye makanisa mengi ni wanaoshikilia nini? Utaratibu, sio wanaokwenda na nini? Na utaratibu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mioyo yao hakuna ibada, ila kuna utaratibu. That's why hapa kanisani niliwahi kuuvunja na naendelea kuuvunja na nitaendelea kuuvunja. Kati ya kitu sihitaji kukiona mahali ambapo mimi nitasimamishwa na Mungu kuwapeleka watu wamwelekee Mungu, ni utaratibu tu ambao hautawapeleka watu kujua Mungu yuko hapo. Lazima watu waje mahali nilipo mimi waone kuna Mungu wa kweli anayeabudiwa, na wakitoka waseme nilikutana na mguso. Sio wanaenda Shilo kama walivyokuwa wanaenda Shilo miaka yote kabla ya Samueli kuzaliwa. Walienda wakaenda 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 mpaka siku Samueli anazaliwa. Ndipo Biblia inasema siku hiyo sasa walipoenda kwenye Shilo wakasema Bwana amekuja kupitia Samuel. Miaka yote alikuwa hayupo. Kwenye familia yako, sikiliza, kuna watu Mungu amewaleta kwenye hii saa, kwenye hiyo familia, na inawezekana ni wewe kuja kurudisha ibada. Enosh alizaliwa sio kuja kufanya biashara tu, ajaze tumbo na kula kula. Kusudi la kwanza la Mungu ni ibada kwenye familia. Ibada iliondolewa. Aliyekuwa anajua kuabudu vizuri alikuwa ni Abili. Abili akauawa na mtu ambaye ibada ilishaharibiwa na dhambi kutoka kwa babake pale. Unanisikia? Alipomua akaondosha ibada. Alipoondosha ibada, Mungu anamleta mtoto kwenye uzao ule, anampitisha pale kwenye kizazi cha Seti, analeta mtu anaitwa Enosh. Anasema huyu, watu wakaanza kuliitia jina la Bwana. Inawezekana wewe umekuja kupitia tumbo la mama yako, lakini sikilize, hujaletwa tu juu ya hayo mambo unayohitaji. Mungu anahitaji heshima nyumbani kwenu na haipati. Unajua haipati kwa nini? Kwa sababu ibada kwenu ilishaibiwa, haipo. Sasa ukiangalia watu wamebaki kutafuta vitu, lakini mwenye vitu hawako naye. Kwa hiyo mtabaki, mtajikuta mnatafutaga vitu, mnakufa na hampati, na wanakuja wengine wanatafuta hawapati, na wanakuja wengine wanatafuta hawapati, kwa sababu shetani anajua tukisujudu kwa Bwana, tukimwabudu Mungu peke yake, tuna utajiri wa kutosha. Hivi unajua moja ya kitu ambacho ni vita kubwa sana, hata nikikaa na watu mara nyingi, wakati mwingine nikiwaambia mbona huji kanisani, ananiambia kila nikitaka kuja kanisani hapo nasahaulishwa, nasikia uzito, nachoka. Lakini muulize, katikati ya wiki ulienda wapi? Ah, nilienda maombi mahali fulani.
Lakini kuja ibada aje. Muulize nini kimemnyima. Shetani anajua kuna kiwango fulani hata kama ni kwa kupapasa kipo, lakini tukimpeleka huku tunaendelea kumharibu. Kwa hiyo tumpeleke huku, maana moyo wake umefungwa kwenye vitu na sio kwenye ibada. Nitakuwa namba moja. Ukienda ukaniletea watu 50,000 walioko kwenye maombi mahali, au 5,000 au 10,000 ambao wameenda ibada, nitakuwa wa kwanza kumwambia Mungu nichukue leo. Lakini wengi hawaendi kwa ibada, wengi wanaenda vitu. Sasa sikia, vitu, ukisoma msingi wa sala ya Bwana, jina lako litukuzwe, maana yake litakaseni jina lake, ndio takatifu katikati yenu, ndio lenyewe, hakuna jingine. Ndio maana ya jina lako litukuzwe, alafu ufalme wako uje. Asipotukuzwa Mungu, ufalme wake hawezi kuja. Usipokuwa na ibada, mtaendelea kusema tu ufalme wako uje, ufalme wako uje, lakini hawezi kuja ufalme wa Mungu kama ibada haipo, kwa sababu ibada ndiyo gate ya kuachilia ufalme wa Mungu. Sasa anayesoma ile sala ya Bwana au anaisema tu, anaisema kidini tu, anaisema kidesturi na utaratibu tu, hajui kilichofichwa ndani. Sala ya Bwana ina sehemu kuu saba. Ina utangulizi na ina mwisho. Baba yetu uliye mbinguni ni utangulizi wa sala ya Bwana, lakini sehemu yake ya kwanza ni jina lako litukuzwe. Sehemu ya pili, ufalme wako uje. Sehemu ya tatu, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Sehemu ya nne, kaangalie sehemu ya nne, ndio watu wanakimbiaga nayo kwenda maombi. Wameifanya ya kwanza, tupe leo riziki zetu. Wameacha ibada. Ukiacha ibada nyuma huna maisha. Sasa ndio maana angalia, mtu yoyote kwa sababu amewekewa ibada ndani, kama amwabudu Mungu wa kweli, kuna kitu atakiabudu. Yaani lazima atavutwa kuabudu. Umenisikia? Mwingine ataabudu kaburi, mwingine ataenda kuabudu kisima, mwingine ataenda kuabudu mti, mwingine ataenda kuabudu kitu fulani. Na wakati unakosea kwenye ibada, kaangalie wana wa Israeli walipokosea, Biblia inasema hivi, waliondoa kitu kinachoitwa utukufu. Utukufu ni to be praised. To be praised ni Mungu ameweka kitu fulani cha kukutukuza duniani. Huwezi kutukuzwa. Kasome Biblia yako kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 28. Ahadi ya Mungu ya kwanza anasema mtu atakapokuwa anatembea na kusikia alafu kutenda kwa bidii kile anachosema, moja ya kitu anasema nitakutukuza, nitakutukuza juu ya mataifa yote. Sasa angalia, unatukuzwa wakati gani? Mahali ambapo watu huwa wanatukuzwa ni kwenye ibada. Ukikosea ibada unanyang'anywa utukufu. Sawa sawa na kitabu cha Zaburi 106, soma 19 na 20. Naenda kumaliza. Zaburi ya 106 19, 20 na 21. Zaburi ya 106. Umepata? Kama umepata, tunasoma wote katika jina la Yesu, mstari wa 19 wa 20. Angalia pale. Ehe. Walifanya ndama huko Horebu. Ehe, angalia, wakafanya, wakaabudu, wakaisujudia sanamu ya kuyeyuka. Lakini mstari unaofuata wakafanyaje? Ikawaje? Wakaubadili utukufu wao kuwa mfano wa ng'ombe mla majani. Kwa hiyo angalie, mwanadamu asiyejua ibada au wale ambao wamejikuta kwenye mfumo wa ibada za kimila, tayari kuna kitu kinawadai kule. Moja ya kitu ambacho Mungu anawaona nacho, hawana akili, ni kama ng'ombe. Are you cows?
Mwangalie mwenzako, muulize wewe ni ng'ombe. Angalia Biblia inatueleza nini? Kuna mahali tunaonekana mbinguni kama ng'ombe. Kwa nini? Kwa sababu automatically kuna mfumo umepeleka moyo wako kwa miungu. Alafu Mungu saa ya kuabudu anakuona kitu cha kitu ulichonyang'anywa juu yako. Familia nyingi zimenyang'anywa kitu kinaitwa utukufu wao. Hawana. Hawatukuzwi tena. Ndio maana ukienda familia nyingi ni maskini. Na ukiwauliza lini wanatoka hapo. Mtumishi mmoja siku moja akaniambia, au Freemason wangekuwa tu wanatoa hela, hamna namna tu ya kukaa huko siku zote, ningeenda wanipe. Tuliongea na hawa anabia ningepewa alafu nitoke saa hiyo hiyo. Lakini ninachoogopa ni nikiingia nikipewa hela lakini sitoki tena. Kwa kumbe watu wako tayari kupata hela, lakini mara nyingine hawako tayari kumwabudu shetani. Sasa kama haupo tayari kumwabudu shetani, mwabudu Mungu. Komboa ibada yako, komboa ibada ya familia. Familia ikiweza kuabudu vizuri, sikiliza, mahitaji yenu yanakuja automatically. Nisikilize. Ukifika mahali unajiona huko kwenye jiwe na jua kali. Unanisikia? Kama sio Mungu anakufundisha, kuna tatizo la kiibada. Kuna tatizo la kiibada. Daudi anasema tangu ni mtoto na ni mzee, sikuona mwenye haki ameachwa, alafu watoto wake wakirandaranda barabarani na kuomba huko chakula. Hajaiona. Why? Sababu Daudi kati ya watu, japo walikuwa wanakosea, moja kati ya watu ambao mimi nimewafanya kuwa icon ni mentor. Sawa? Waliokuwa wanajua kuabudu ni Daudi. Daudi alikuwa anajua nimekosea, anarudi na toba, alafu anarudi hakuna Mungu kama wewe katikati ya miungu. Ni sawa? Maadamu umenipa kuishi, nipe kukusifu, nipe kukuabudu. Wewe ndiye Mungu, hakuna mwingine. Ndio maana Mungu alikuwa anampenda yule jamaa. Anafika mahali anasema, Daudi sikiliza, kwenye kiti chako hapata kosa mtu atakaye kuja kuketi. Mpaka leo Yesu amekuja kwenye kile kiti, na ndiye atakaye keti, ameenda, atarudi na atamiliki milele. Mungu alimpenda mtu anayejua ibada. Hatujui ibada. Ibada imenyang'anywa kwa mama yako, kwa baba yako, na nyinyi mmeikuta kwenye ile hali. Sasa mnatafuta vitu, mnakimbia, mnakimbia, hampati. Leo Mungu amenituma, komboa ibada yako, komboa ibada ya familia. Yesu alikuja kwenye kufunga kwake siku 40 mchana na usiku. Moja ya kitu alisema, oh, nimekuja kukomboa ibada. Ni lazima Mungu aabudiwe peke yake, miungu mingine sio kitu. Majira haya Mungu akupe kuabudu katika kicho, kwenye ile godly fear. Ukiabudu pale utafika mahali pa kukaukiwa. Yeyote anayejua kuabudu, utajiri wa Bwana unaambatana naye, heshima ya Bwana inaambatana naye, neema ya Bwana inaambatana naye. Acha Bwana aachilie neema tena. Inawezekana wewe ndiye Bwana amekuleta kama Enosh. Leo fanyika Enosh, leta tena jina la Bwana kwenye familia ya kwenu. Haleluya, haleluya. Wewe ndiye Enosh, wewe ndiyo Samuel. Saa hii kule kwenu wanaona chenga chenga, wamuoni Mungu. Wewe ndiyo Enosh. Mungu yuko tayari hapa kuachilia mafuta kuwakomboa kina Enosh, alafu kuanza kuachilia tena ule utajiri, heshima. Listen, niliwaambia watu wa ibada ya kwanza, abudu bila kupungua, kuwa na consistency ya ibada. Hebu tengeneza consistency ya ibada. Usiabudu leo kesho ukaacha. Mwabudu Mungu Daily, frequently, mwabudu, mwabudu, mwabudu. Kacheki after 1 month utakuja kuniambia, utakuja kuniambia utabadilika completely. Kuna mabadiliko yanayotokea kwako, kuna kitu cha ajabu kitatokea kwako. Achana na vitu unavyokimbizana navyo, mwabudu kwanza Mungu, mpe Mungu first priority. Mwambie Bwana, ninarudisha tena ibada nyumbani, ninarudisha tena ibada ndani yangu, ninarudisha tena ibada kwa watoto wangu, kwa mume wangu, kwa mke wangu, kwa wazazi wangu, kwa ndugu zangu. Anza kurudisha ibada kwenye familia. Mtaona hiyo familia ni miaka 30, 40, mnataka kujenga nyumba, mnataka kubadilisha maisha. Mwaka huu mtaona changes inaanza, mabadiliko yanaanza tokea. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuna aliyeabudu Mungu wa kweli akaachwa hapo. Hata yule anayeabudu shetani huwa anapewa na shetani. Mwabudu Mungu, komboa ibada. Watoto wako hawana ibada. Wewe unajitahidi, lakini mioyo yao imefungwa kule kwenye mizimu ya baba zao, imefungwa kwenye mizimu ya mama yake alikotokea. Kuna mauchawi kwa baba yake, kuna mauchawi kwa mama yake, kuna mavitu ya kiganga, mioyo yao inavutwa kule. Unasema kitu gani? Mbona najaribu hata saa ya kuomba hawatakuomba. Mioyo inavutwa mle. Komboa ibada. Asubuhi niliwaambia watu, toa na sadaka, komboa ibada. Pita, komboa ibada. Yesu alitoa sadaka ya siku 40 usiku na mchana bila kula. Funga mara nyingine, komboa ibada. Sio unafunga kwa ajili tu ya kupata kitu. Sasa saumu aliyoichagua ni kuvivunja vifungo vya uovu, kukata nira, kulegeza kamba. Oh, listen, tukifika hapa alafu ghafla watu wamekuja kuabudu, mimi nataka nikwambie, hata kama wimbo unaopigwa wewe uelewi, utajikuta unaingia kwenye ibada tu, ibada tu. Kwa sababu ibada sio tu wimbo, ibada ni kitu kilichoko moyoni. Sasa wengi wana maneno ya kumpenda Mungu mdomoni, lakini hawamwabudu Mungu kutoka moyoni. Na ndio tuliojaa, waliojaa makanisani, waliojaa maombi, wako pale for their things, after things, lakini hawako pale kwa ajili ya Mungu. Wamekuja pale, nisipokipata hiki na ama kanisa, ama utahama mpaka siku unazikwa. Unafikiri kuwa mama inakusaidia nini? Mwabudu Mungu. Unatakiwa kumwabudu Mungu. Ndio maana unaona makanisani watu hawaabudu. Ukifika saa ya maonyo hawataki, akionywa leo kesho arudi kanisani. Kwa nini? Kwa sababu hana ile godly fear, hofu ya Mungu haipo. Yeye anajiona ni right all the time, right, always right. Who are you by the way? Malaika walikosea, wewe sembuse. Mwabudu Mungu. Listen, kati ya kitu nasikia ndani, natamani huu ujumbe uingie ndani ya watu. Nilisema hata asubuhi kama watu walinisikia, nilisema natamani ujumbe huu uende viral. Kwa nini? Kwa sababu ujumbe wa ibada siku hizi hakuna. Hakuna. Watu wengi wanakutana na vitu tu vya maisha tu, nadharia tu, na wamekwama, bado wanaendelea kufanya hizo porojo. Lakini Mungu hapewi heshima yake. Kuabudu ni kumheshimu Mungu. Hivi unajua duniani kusingekuwa na magonjwa haya tunayopigwa saa hii kama kungekuwa na ibada. Kadri tunavyoendelea, angalia mabaya yanavyokuwa mengi. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hivi, nyakati za mwisho watu watapenda yule Mungu mwingine. Mungu mwingine yupi? Sema watajitenga na imani, watapenda fedha. Watapenda fedha. Sikiliza, Ile Ezekiel anasema watakuja, lakini wakija wataonyesha wanakupenda, lakini hawakupendi. Wana kitu wanachotaka kiko moyoni. Kwa nini? Mimi sijasema usitake fedha. Fedha inasaidia mambo kwenda. Unanisikia? Lakini priority ya kwanza ya kwako isiwe pesa. Ngoja nikwambie, kwenye utumishi huu mnaomtumikia Mungu, kama priority ya kwanza ingekuwa ni pesa, hatukai. Unanisikia? Lakini kwa sababu tunajua tukifanya hichi cha Mungu, namna gani Mungu ana replace, ana compensate. Nikienda shambani saa hii nimelima, unanisikia? Wakati wa mavuno mimi ni tofauti na wewe. Kwa nini? Mungu atabariki kazi ya mikono yangu. Kwa sababu anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako. Ni sawa? Atakuondolea ugonjwa, atakusaidia kwenye maeneo kadha wa kadha. Ibada. Wafundishe watoto wako ibada. Listen, waangalie ndugu zetu, watoto wao wametoka shuleni, wametoka kutafuta elimu kama wa kwako, lakini kila siku wanapelekwa at least 1 hour, wanakaa na mwalimu wao. Ni sawa? Anawafundisha namna ya kuabudu, alafu wanatoka wanarudi nyumbani, wanaendelea na masomo yao ya shule ya kawaida. Wa kwako humfundishi ibada hata jioni. My friend, ibada, ibada. Kanisa limejitenga na ibada, linataka vitu. Familia haina ibada, inataka vitu. Mungu anataka wewe uwe Enosh. Nisikilize, wenye hekima wa kwenu hawapo tena, wameondolewa kwa sababu hakuna ibada. Kilichokuwa kukiabudiwa kule ni miungu. Mungu anataka kurudisha ibada. Kuna upako uko hapa, kuna upako uko hapa, kuna upako uko hapa, kuna upako uko hapa. Niliuona asubuhi, ninauona saa hii ni zaidi ya asubuhi. Ule upako uko hapa. Nisikilize, jitumbukize kule, alafu mwambie Mungu, nimekuja kwenye hii nafasi. Sikiliza, kama mama yako hayupo kwenye hiyo nafasi, vaa hiyo nafasi. Kama baba yako hayupo kwenye hiyo nafasi ya kurudisha ibada, vaa wewe, rudisha. Alipoletwa Seti, alizaliwa kwenye nafasi ya aliyekuwa anaabudu, anaitwa Habili. Alafu Seti akamleta mtu anaitwa Enosh, ili pale Mungu alipomleta Enosh ni jina lake lianze kupita, lianze kupita, kuwe na namna ambavyo kuna transformation. Kuna namna uwepo wa Bwana unaenda na kushuka. Oh, utukufu wa Bwana unatoka juu unakuja, lakini ulifika mahali ulikwama kwa sababu watu wanaohusika na hicho kitu kule duniani hawakuwepo saa hiyo. Saa inakuja na saa ni sasa. Waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli, maana Bwana anatafuta watu kama hao ili wamwabudu. Mungu anataka ibada. Simama. Mungu anataka ibada. Mungu anataka ibada. Kwako anataka ibada. Kwenye familia yako anataka ibada. Rima ya sakatama. Rima ya sakatakotabadaba. Inua mikono yako, funga macho yako. Inua mikono yako, funga macho yako. Kuna upako uko hapa. Kwa sababu ya muda kuna vitu nimeacha kuvisema. Jesus. Nitavisema wakati mwingine. Inua mikono yako. Rabashanda masata. Jesus.
Maya kasakata. Wimbo ukawe. Inua mikono yako, funga macho yako. Mahali pale uliposimama, funga macho yako tu. Acha movement. Acha movement. Maisetibataka. Oh, satababa. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe oh, manukato, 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 kama sadaka ya Habili, kama zaburi ya Daudi. Oh, wimbo huu ukawe manukato, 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 manukato. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo. E Bwana, nimekuja, ni mmoja kati ya watu wanaopitia hali ya kupoteza ibada. E Bwana, nimekuja ili kuikomboa ibada yangu na ibada ya familia ambayo ilitekwa, ilikamatwa kwa ile miungu iliyoabudiwa ya kwanza na wazazi wetu wa zamani. Mioyo yetu imefungwa mle, imefungwa kwenye zile ibada. Tumekosa ibada ya kweli. Tunakuabudu kwa midomo, lakini mioyo haikuheshimu wewe, haikuabudu wewe. Ndio tuliojaa makanisani, ndio tuliojaa kwenye kumbi za maombi. Bwana, majira haya nimesimama, nitumie kama Enosh, nitumie kama Samuel sai kurudisha ibada kama ilivyorejea kwenye kizazi cha Seti. Bwana, rudisha ibada kupitia mimi kwenye kizazi changu, kwenye familia ya kwetu, kwenye familia yangu. Hata kama kuna miungu inayoabudiwa na vizazi, pande wangu, upande wa mume wangu, pande wa mke wangu, na mioyo yao imefungwa huko, watoto wangu leo Lete kwa Mungu aliye hai, ukamwabudu yeye peke yake. Bwana, moyo wangu, moyo wa familia yangu ukupende wewe, ukuheshimu wewe, ukuabudu wewe, useme wewe ndiye peke yako, hapana mwingine. Uanguke kwako, usujudu kwako. Bwana, sai tunainua mioyo yetu, mioyo yetu, mioyo yetu, mioyo yetu mbele zako. Mimi ndio Enosh. Bwana, kupitia mimi leo mbingu zikafunguke tena, jina lako likaitiwe kwenye familia, kwenye familia ya baba yangu, ya mama yangu, kwenye familia yangu. Baba, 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 nakupa moyo wangu, nakupa moyo wangu, nakupa moyo wangu, nakupa moyo wangu, nakupa moyo wangu. Ni kweli nimekuwa na vita baada ya kuokoka, vita vyangu ni vikubwa, mara nyingine sijielewi. Bwana, kwa sababu mifumo haikubali mimi kukuabudu wewe. Leo nakomboa ibada yangu, leo nakomboa ibada yangu kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Iko neema hapa. Endelea kuomba pale ulipo, endelea kuomba, endelea kuomba. Baba mtakatifu, Mungu wa Israeli, Baba mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa, sikia sasa. Ni kweli tumetembea, hakuna ibada, ibada imeondoka katikati ya kanisa, ndani ya kanisa. Ninakuja, tunaomba ikarejee ule moyo wa ibada, ule moyo wa ibada. Ninakuja mbele zako, maana sai Bwana, hata mahali pa afya, mahali pa kiuchumi, mahali pa kimaisha pamekuwa pagumu kwa sababu hakuna ibada ya kweli kwako. Tunakuabudu kwa vinywa, lakini mioyo haimo kwako. Tunakuabudu kwa vinywa, lakini mioyo haimo kwako. Bwana, njoo, uliniumba ili nikuabudu. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Yes, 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 yes. Omba, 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 omba. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika. Familia yako, ndugu zako, wazazi wako, ndugu zenu wote wamefungwa mioyo yao kwenye kichwa fulani cha kuabudu miungu fulani. Hawana hofu na Mungu wa kweli. Ngoja, Mungu anakusikia. Kuna kitu kinatokea saa hii. Naona upako, upako, upako ambao wameamua kujiconnect kweli kweli, kujiconnect kweli kweli kwa Mungu wa kweli, kwa Mungu wa kweli. Naona roho ya ibada ya kweli, sio maneno yao, sio maneno ya vinywa vyao, mioyo yao, mioyo yao, mioyo yao, mioyo yao. Moyo wako ukifika kwa Bwana, automatically Mungu anauona, anakutana na mioyo ya wale uliowaleta, anakutana na mioyo ya wale uliowaleta. Kumbuka, moyo unapeleka moyo, moyo unapeleka mioyo, moyo unapeleka mioyo. Ora pakata badaba. Ndiyo dada, ndiyo mama, omba, omba. Naona upako, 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 upako umeachiliwa. Yuko mtu tayari. Oh, Mungu anakutengeneza kama Enosh, kama Enosh. Familia yenu ilikuwa inapita mahale, na hapo mahale imepoteza neema, imepoteza baraka za Bwana. Sai Bwana anaachilia neema, jina lake kupitia wewe, jina lake, ibada, ibada, ibada. Yes, naona upako juu ya watu hapa, paka kule nyuma, paka kwa yule mama, paka kwa yule mwombaji, paka kwa yule mtumishi. Naona moyo wa ibada unaokombolewa na yule mtumishi ni moyo wa ibada wa vizazi vya kwake na vijavyo. Rapakataba, unafanyika kama Ibrahim leo, leo, kutengeneza madhabahu, kutengeneza madhabahu. Rapayakata, ibada, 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 Tabadaba, rabla saya, rabla kora, rabla manda, rabla sikirianda, rabla yakatabadabada. Pokea, pokea moyo wa ibada kama wa Enosh, kama wa Abili, moyo wa ibada kama wa Abili, moyo wa ibada kama wa Habili, moyo wa ibada kama wa Habili, moyo wa ibada. Yes, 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 ndio nachokiona hapa ni mvua ya ibada imeachiliwa. Upako, upako, upako unaenda mpaka kule nyumbani kwenu, kwenye msingi wa ibada za kimila. Oh, upako unaenda unaharibu vitu vilivyokuwa vimewekwa kuabudiwa. Oh, heshima unayoweka wewe mbele za Bwana sai ni kurudisha tena ibada, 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 ibada. Naiona, naiona, naiona saa ya Bwana, saa ya Bwana, saa ya Bwana, saa ya Bwana. Oh, naona Mungu akiachilia neema hapa. Yuko mtu saa hii Mungu anamsaidia, aliletwa kwa ajili ya kurudisha heshima ya Mungu kwenye familia ya kwao, kwenye familia ya kwao. Yes, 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 yes. Malaika wako pale, wako pale kwa huyo mtu, wanamsaidia, wanamsaidia. Ndiyo, shetani amekupiga vita, usimwabudu Mungu wa kweli, lakini mbingu zimetuma msaada kutoka patakatifu, zinakusaidia, zinakusaidia. Oh, mbingu zinakusaidia. Oh, msaada umekuja. Yuko mtu anasaidiwa, anasaidiwa kwenye eneo la ibada, eneo la ibada, eneo la ibada, eneo la ibada, eneo la ibada yako, ibada yako na Mungu, ibada ya familia na Mungu wa kweli, Mungu wa kweli, Mungu wa kweli. Oh, rapakata bada bagadabaya. Oh, ribayanda. Upako, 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 upako. Msaidieni tu huyo, msaidieni tu huyo. Naona mpaka kule. Yes, yes, naona kule, naona kule. Upako unatembea, upako unatembea, upako unatembea, upako unatembea. Jina la Bwana linaenda tena kuitiwa kwenye familia yenu. Hofu ya Mungu inarejea. Yule Mungu anayeinua watu, anayebariki watu kupitia ibada, ibada. Shetani anajua tukiabudu sawasawa tunapata baraka, tunapata kuinuliwa, tunapata mali, tunapata neema, tunapata heshima ya Mungu. Rapaka, rapaka, pokea, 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 pokea. Yes, yes, ndio, ndio, ndio. Ninaona upako hapa, ninaona upako hapa. Yes, yes, wa ajabu, wa ajabu. Unaenda mpaka nyumbani, unabadilisha mioyo, mioyo. Na wewe mume, pokea upako wa kubadilisha moyo wa huyo mke. Pokea upako wa kubadilisha moyo wake, umwabudu katika Mungu katika roho na kweli. Pokea, pokea. Wewe mama, pokea, pokea moyo wa ibada, upako wa ibada utakaoleta mioyo ya watu wako kwa Mungu wa kweli. Rapaya, rapaya, moyo wako, moyo wa vizazi. Rablosata. Oh, riblablosa, riblablokora, riblablosira, riblablo. Naona neema kubwa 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 inapita hapa, inapita hapa, inapita hapa, inapita hapa, inapita hapa. Yes, yes, yes. Naona upako, naona upako, naona upako, naona upako, naona upako. Uko upako